Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Lukamba. Lukamba bwana, kuna voice yake hapa bwana ambayo imeweza kuvuja hapa. Lukamba bwana akizungumza kuhusiana na video yake ya ngono ambayo Mange Kimambi ameidaka na ataenda kuiachia siku ya Idi, ambako kwa Lukamba yeye anaonesha furaha tu, haoneshi kustuka sana, haoneshi kuchukizwa, yeye anaonesha fureshi tu, anaonesha furaha tu. Unaona bwana, na hapa alikuwa akizungumza nadhani sijui na rafiki yake, sijui na nani yake, sijui alikuwa anazungumza na nani, lakini alikuwa anazungumza kuhusiana na hiyo video ya ngono ambayo Mange Kimambi kaidaka, ambapo Lukamba anasema aliyeenda kuiuza hiyo video ni ex wake. Unaona bwana, ambaye alikuwa naye baada ya kutoka kwa Cecy. Unaona bwana, sasa voice yenyewe inasema hivi.
Yangu ndugu yangu, ni kabisa kama amerekodi demu hapo. Ah, si unajua tena kwenye mahaba. Yanapeka moto, napeka moto. Ah, ndio hivyo muda mwingine. Ah, kawaida bwana wewe. Yangu ndugu yangu, ni kabisa kama amerekodi demu hapo. Ah, si unajua tena kwenye mahaba. Yanapeka moto, napeka moto. Ah, ndio hivyo muda mwingine. Ah, kawaida bwana wewe. Yangu ndugu yangu, ni kabisa kama amerekodi demu hapo. Ah, si unajua tena kwenye mahaba. Yanapeka moto, napeka moto. Ah, ndio hivyo muda mwingine. Ah, kawaida bwana wewe. Yangu ndugu.
Unaona bwana, kwa hiyo yeye anasema ni kawaida, hastuki. Yeye anasema ni kawaida, hakumwangishi kichwa, anasema ni kawaida kwa sababu yeye alikuwa anapeleka moto, demu akaanza kurekodi. Yeye alikuwa anapeleka moto, demu akaanza kurekodi. Yeye akaja akasema maskini, ila wadada wengine, kumbe dada ndo anasema kwamba kumbe dada ndo alimtumia dada wa taifa, ila sisi wanawake jamani, sijui tunakoseaga wapi. Yakaja akasema kaona kawaida kuonesha papuchi yake wakati yeye ndo anashonywa. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema he, alokuwa ajipata connection hii, njoo on the DM chap ili tugawane dhambi. Yakaja akasema ila huyu kaka bwana. Yakaja akasema kwamba lakini mwenyewe hata hajari, yani huyu ni gigi wa kiume. Of course, yani Lukamba yeye anaonesha kwake ni fresh tu, yani hana shida, yuko fresh kabisa. Yakaja akasema sasa hivi tuwe makini sana tukienda magetoni, bila hivyo tutajikuta kwa Mange. Kwa sababu kwamba hawa wenyewe njaa zao wanajirekodi ili wapate pesa, hakuna kingine. Yakaja akasema ndugu wa Tanzania msikae na vitu used, okay. Kwa sababu kwamba mbona kama mwenyewe anaona ni sawa tu na amependa. Of course, yani kwa jinsi ambavyo anazungumza jamaa anaonesha I don't care, unajua. Yakaja akasema sasa mwanaume ana aibu kakwambia nani? Yeye ndo anajitia aibu huyo mwanamke. Kwa sababu kwamba njaa zinawasumbua, wanatuma ili wapate pesa, riziki ndogo, riziki kidogo. Ila kwa nini hawamtumii kaka zao? Ana maana gani huyo? Yakaja akasema basi alikuwa hajakolea vizuri mpaka akaweza kurekodi. Anasema kwamba hajamkanyaga vizuri huyo. Unaona bwana, so hapa anaamini kuwa kama mpaka amepata nguvu za kurekodi, maana yake alikuwa hajakanyagwa vizuri. Huyu akaja akasema pia kwamba alafu hata kupeleka moto hajui maskini. Huyu akaja akasema pia kwamba mpe aone, mpe uone kama hajakuchana. Huyu akaja akasema kwamba hawezi bwana. Huyu akaja akasema njoo nikupelekee moto hiyo. Yakaja akasema kwamba nagawa dhambi bure, video ya Lukamba sema anajua sana wi. Yakaja akasema video haijatoka jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje ndugu wa Tanzania, hivyo vitu mnavyokaa navyo ndani matangazo haya. Yakaja akasema hivyo mnakumbuka tulipoishia ya Aslay, lakini yakaja akasema pia kwamba kalio limepauka balaa, ila jamaa amejua kumnyosha yule demu. Nimeitafuta sio muda.
Anayetaka aje ni DM jamani. Yakaja akasema pia kwamba hamjaiona, msitake bukubuku zetu jamani za bure. Mange Kimambi amesema hakuna mtu aliyenayo zaidi yake yeye. Naona bwana. So hapa anasema Mange Kimambi alisema hakuna mtu akonayo hiyo video zaidi yake yeye. Yakaja akasema kwamba du, Lukamba tena jamani, imekuwaje? Yakaja akasema pia kwamba yani watoto wa siku hizi bwana jamani, du, Mungu awasamee tu, wanajirekodi mambo ya ajabu. Anasema kwamba ya kumuuzi Mwenyezi Mungu. Naona bwana, kwa ni hatari kweli kweli. Dunia ilipofikia ni hatari, ni hatari kweli kweli. Watu wanasema watoto wa siku hizi ni wa ajabu sana. Wanajirekodi vitu vya ajabu sana vya kumuuzi Mwenyezi Mungu, vitu vya chumbani wanavileta mitandaoni. Yakaja akasema kwamba nasemaje? Yakaja akasema kwamba kauza ugwadu. Yakaja akasema we shangingi, nitumie hiyo connection hapa, mjuaji wewe, nahisi wewe kameramani wao. Jamani. Yakaja akasema pia kwamba mmeanza umeona wapi? Ana maana gani huyo? Anasema kwamba siku hizi mtandaoni kumejaa ujinga tu. Yakaja akasema ila jamani, kanajua kupeleka moto. Ila akasema kwamba huyu naye tena jamani kaharibu mambo du. Alafu anaonesha hata hajali kabisa kwa jinsi ambavyo anaongea. Naona bwana kwamba Lukamba kwa jinsi ambavyo anaongea anaonekana hajali kabisa kile kitu ambacho kimeweza kutokea. Lakini ndio hivyo. Wanasema kwamba likishatokea limetokea, hauwezi ukarudisha nyuma. Manake ukianza tu kutumia unge ningelijua, manake tayari mambo yashaenda kombo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.